A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni waumini, kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba tukumbushane jambo hili muhimu, nalo ni jambo la uchamungu, takwa. Takwa ni jambo ambalo muumini anawajibika kujipamba nalo, na ni daraja moja muhimu sana ambayo anapanda baada ya kuwa mtu amepiga shahadataini, akawa amesilimu, akaingia kwenye daraja ya Uislamu baada ya kuwa alikuwa katika daraja ya ubinadamu. Na baada ya hapo anasonga mbele, anaingia kwenye daraja ya mu'min, anakuwa ni mwenye imani. Alafu anasonga mbele, anakuwa ni mwenye takwa, na kisha kupanda juu kwenye daraja za juu. Hizi ni mojawapo za daraja za nafsi ambazo mtu anatakikana kupaa na kuzipata na kujipamba nazo. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wenye kumcha na tuweze kujipamba na ucha Mungu. Siku hizi ambazo tunazoishi ni siku za Muharram na zimepita siku kadhaa. Miongoni katika siku hizi kuna siku ambayo ilikuwa pia ni katika siku muhimu, nayo ni siku ambayo tumempoteza imamu wetu wa tatu, wa nne, Imam Zainul Abidin, ambaye yeye alishiriki katika matokeo yaliyotokea huko Karbala, yale yaliyowapata Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Zainul Abidin ni nani? Ni vizuri kumjua kwa kiwango na kumkumbuka, na kama unamjua basi kujikumbusha pia tanfaul mu'minin. Imam jina lake ni Ali mwana wa Hussein mwana wa Abu Talib, na ana lakabu nyingi, ana sifa nyingi, ana majina mengi ambayo tunayaita ni lakab au sifa. Alikuwa akiitwa ambayo ni maarufu zaidi, alikuwa akiitwa Sajjad, yani kwa sababu ya wingi wa kusujudu kiasi kuwa akapatiwa jina la Sajjad. Na pia alikuwa akiitwa Zainul Abidin. Katika wote maimamu yeye amechaguliwa akapatiwa jina ambalo linaelezea sifa za wachamungu wenye kufanya ibada. Kutokana na ibada nyingi ambayo alikuwa iko nayo akapatiwa nini? Pambo la wenye ibada, yani Zainul Abidin. Na pia vile vile alipatiwa Sayyidu Sajidin, yani kutokana hiyo hiyo sajda akawa yeye ndiyo bwana wenye kusujudu. Na alikuwa akiitwa Al-Alawi pia vile vile alikuwa akiitwa pia Al-Madani kwa sababu alikuwa ametoka mji wa Madina. Pia alikuwa akiitwa Al-Qarashi kwa sababu ni katika kizazi cha Makureishi. Aliitwa Al-Akbar kwa sababu jina hili la Ali linasemekana kuna Ali Akbar ambaye ni ndugu yake, na pia wakati mwingine wanasema hapana, yeye ndio alikuwa Akbar, kwa hivyo alikuwa akiitwa pia Al-Akbar. Na pia vile alikuwa akiitwa nini? Al-Hashimi kutokana na kizazi. Alikuwa akiitwa pia Al-Bakau kwa sababu alikuwa akilia daima, alikuwa ni mwingi wa kulia kila anapomkumbuka baba yake na yale yaliyopita huko Karbala, Alikuwa ni mwenye kulia mpaka akaitwa Bakau. Na kuna watu ambao walikuwa katika historia wameitwa Albakauna, miongoni mwao ni Bibi Fatima yeye na pia nini Yahya ibni Zakaria, walikuwa ni wengi wa kulia. Yeye alikuwa pia miongoni na alikuwa jina lake ndio Albakau. Alikuwa akiitwa Al-Abid, yani mwenye kufanya ibada, na pia alikuwa akiitwa Dhuthafanat. Thafanat ni masugu ambayo alikuwa akiyapata katika sehemu zake za sajida, katika kipaji chake, kwenye miguu yake. Ilikuwa kila baada ya muda, kutokana na kule kuingi wa ibada na sujudu, alikuwa zinakuwa sugu zile inabidi zikatwe. Kwa hivyo alikuwa akiitwa Dhuthafanat, yani mwenye masugu haya ambayo alikuwa ya sajida akitolewa kutokana na wingi wa ibada. Alizaliwa mwezi wa Shaaban tarehe 10 au 5 mwaka wa 33 na 8 au 37. Yeye tukirudi katika historia yake, alishiriki katika Karbala. Alikuweko Karbala na katika vita vya Karbala avishuhudia vyote. Lakini hapa kuna mazungumzo. Umri wake ulikuwa miaka mingapi? Wanasema labda alikuwa labda miaka 23, na alikuwa na mwanawe ambaye alikuwa ni Muhammad al-Baqir, imamu wa tano. Lakini sasa je, wengine wanasema alishiriki katika vita, wanasema la, hakushiriki kwenye vita. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Wanasema alipofika kule baada ya muda akapatwa na ugonjwa. Lakini kuna kauli nyingine ambayo ipo, wengine muhakikina wanasema ya kwamba yeye alishiriki kwenye vita na alipigana, na sababu ya kuwa hakupigana tena, yani baada ya kuwa mgonjwa, si kwa sababu ya ugonjwa, bali ni kutokana na majeraha alipata na akawa yuko taabani tena, ikawa tena hawezi kupigana kutokana na majeraha yale ambayo alikuwa yuko nayo. Kwa hivyo ugonjwa wake ulikuwa si ugonjwa wa labda wa homa wa nini, bali ulikuwa ni ugonjwa wa kuumia katika jihadi, katika kupigana, na alikuwa ni shujaa, na ilikuwa ni vigumu kwake kukaa tu anaona watu wanauawa, wanapigana, baba yake pia anapigana, na huku yeye akose kushiriki. Kwa hivyo kauli hii moja inasema ya kwamba mwanzo katika mwanzo wa vita alishiriki na aliumia, na ikawa nini, ikawa tena hawezi kuendelea, na akawa amelala kitandani. Toka hapo hakuweza kuendelea kupigana. Na tukirudi kwa wazazi wake, mama yake ni nani? Mwanamke alikuwa asili yake ni Mwirani na jina lake wanamuita Shahrbanu, au labda wengine wanasema labda li Shahribanuye au Shahrezanon au Jahonsha. Haya ndio majina ambayo labda wanasema labda yalikuwa ndio ni katika majina yake ambayo ni maarufu. Imam, tukirudi katika mambo au katika maisha yake, aliweza kuishi katika tawala za makhalifa kadhaa. Aliishi katika utawala wa Muawiya, wa Yazid, utawala wa Banu Umayya hawa ambao walikuweko, ndio aliweze kuishi nao. Na baada ya Muawiya na Yazid alikuja Muawiya mwingine, mwana wake Yazid, Muawiya bin Yazid, ambaye hakukaa muda mrefu katika utawala. Aliogopa na kujuta na akaona madhambi ambayo yamefanyika hataweza kuistahimili ya kuuawa kwa Imam Hussein kutokana na baba yake. Kwa hivyo alijitoa kwenye utawala na akawa tena sio khalifa. Akachukua uongozi nani? Marwan ibn al-Hakam, alafu kisha baada yake Abdul Malik ibn Marwan, alafu Al-Walid ibn Abdul Malik, yeye ndio alikuja na aliye amuua Imam Zainul Abidin kwa sumu, na yeye pia ni katika wale ambao walikuwa madhalimu Wakali katika mambo yale. Ndio sababu ikawa nini, wakaona wamalize Imam, kwa sababu Imam alikuwa amelete mabadiliko kutokana na harakati zake ambazo alizokuwa nazo, ambazo ziliwaathiri watu, na aliweza kubadilisha umma na kuweza kusimamisha joto lile la nini, la vita vya Karbala, na kuwakumbusha watu mambo ambayo yaliyofanyika huko Karbala na maumivu ambayo yalimpata Imam Hussein alayhi salam. Sasa Imam katika wakati wake amekumbana na mambo mengi baada ya Imam Hussein alayhi salam. Yani baada ya kuwa yeye ndio amechukua uongozi, uimamu nini, alikuwa na majukumu ambayo alikuwa, au tuseme changamoto ambazo alikumbana nazo, ambazo alikuwa ni lazima aweze kukabiliana nazo. Takriban tunaweza kusema kuna changamoto tatu ambazo alikuwa anakabiliana nazo, ambazo alikuwa ni lazima awe ataweza kutatua. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba ni kuthibitisha uimamu wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa yeye baada ya kuwa Imam Hussein amefariki, au tofauti yake na maimamu watatu waliomtangulia ni kwamba wale walikuwa tayari walikuwa katika zama za Mtume. Mtume katika zama zake alikuwa ametoa hadithi chungu nzima kuhusiana na Imam Ali, na alikuwa akiwaelezea watu na watu walikuwa wakimjua, na kwa hivyo na hata alikuwa ametangaza mbele ya watu katika Ghadir Khum na sehemu kama hizo. Kwa hivyo watu walikuwa wakijua huyu ni imamu baada ya Mtume. Imam Hassan na Hussein walijulikana ni wajukuu wa Mtume, walikuwa na fadhila zile ambazo zilikuwa zinajulikana, ni watoto wa Bibi Fatima, na kulikuwa na sifa ambazo walikuwa nazo, hadithi zilikuwa zinawasifia. Kwa mfano Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna, au imamani kama au kaada, na mambo kama haya. Lakini yeye alikuja katika zama zake, imekuwa ghafla uhusiano umekatika, yani Imam Hussein amefariki na haku nini, akabaki ni lazima yeye sasa aweze kudhihirisha ya kwamba yeye ni imamu, ni mtukufu, na yeye ni bora kuliko watu wengine wote, na yeye ndio anastahiki kuwa na cheo hiki cha imamu baada ya wengine. Kwa hivyo alikuwa na changamoto hiyo ambayo alikuwa nayo, lazima aitimize na aithibitishe. Kwa hivyo alitumia mbinu tofauti tofauti katika kufikisha mambo kama hayo. Miongoni mwa mambo ambayo pia aliweza kufanya ni katika mambo ya kuwa na uhusiano au kutatua matatizo ya watu kwa maskini na mengineo na wenye mahitaji. Alikuwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yalimfanya na kuonekana wema wake. Jambo jingine pia ambalo miongoni mwa mambo ambayo aliweza kunini ni kutokana na ibada zake na uchamungu ambao aliokuwa nao. Alikuwa ni mwingi wa ibada, alikuwa ni mwingi wa nini, wa sajida na dua na mengi mambo kama hayo, ambayo yalionyesha tofauti na tabia njema ambayo alikuwa iko nayo, ilionyesha ya kwamba yeye yuko mbele kuliko wengine, na takwa yake ilikuwa iko juu na elimu yake ilikuwa juu. Alikuwa akikutana na watu wenye ilmu, akifanya minakasha, mijadala, mazungumzo. Alikuwa akikaa pale kwenye msikiti wa Mtume na akikaa na watu wenye ilmu, mafukaha, na akizungumza nao mpaka kiasi kwamba wakaweza kukubali na kuelewa ya kwamba yeye alikuwa na cheo cha juu na alikuwa ni anastahiki kuwa na nini, na uongozi. Yani kwamba kama vile tunaporudi kwa upande wa Imam Ali alayhi salam, yeye baada ya kuwa wamechukua uongozi kwa kulazimisha, yani kwa kumnyang'anya haki yake ya uimamu na ukhalifa, Imam alibakisha marjiia ambayo ilikuwa hakuna mtu anaweza kuichukua hiyo marjiia. Marjiia, regeleo, yeye alikuwa ndio regeleo katika ilmu.
Almarjiia diniya ilikuwa ni yake. Ndio walichukua cheo cha siasa ya kwamba wao ndio wanatawala na wamechukua uongozi na kiti ni chao, lakini katika kutatua matatizo ya kielimu walikuwa hawana njia ya kutatua, na hakuna mtu aliweza kunyang'anya Imam Ali cheo kama hiki, na maamuzi ya kidini alikuwa yeye ndio alikuwa akiyachukua. Kwa hivyo hata khalifa wa kwanza, wa pili na hata watatu hawakuweza kumnyang'anya cheo hicho, na watu walikuwa wakimjua ya kwamba yeye, na bali wao wenyewe walikuwa wakithibitisha na kusema ya kwamba kukiwa napokuwa na tatizo walikuwa wakimrejelea na kumpeleka mwenye shida kwake. Hata wageni labda wakija kutoka za sehemu nyinginezo wakitaka labda mijadala, wasomi na watu kama hao walikuwa hawawezi kujibu, wanampeleka nani? Kwa nani? Kwa Imam Ali. Wakati huo wanakubali ya kwamba huyu ndiye mrithi wa mtume katika elimu yake. Naye pia vile vile katika Imam Zainul Abidin alikuwa pia aliweza kuthibitisha ya kwamba regeleo ni yeye, yeye ndiyo marja dini, ndiyo tegemeo na regeleo kwa upande wa kidini. Kwa hivyo walikuwa hawana njia ila tu kukubali mambo yani cheo chake. Alikuwa na uhusiano kiasi kupendwa na watu kiasi kwamba kuna visa ambavyo vinaonyesha ya kwamba yeye alikuwa na upande wa kutangulizwa katika umma. Kuna Hisham bin Abdul Malik ambaye alikuwa ni kiongozi ni katika familia hizo za kikhalifa katika Bani Umayya. Amekuja na watu wake, ilikuwa ni wakati wa hija, na alitaka kufanya nini? Kugusa Hajarul Aswad baada ya kufanya tawafu. Yeye pamoja na kuwa alikuwa na walinzi wake na watu ambao wanini wanaomwangalia na kumsaidia, yeye hakuweza kufika. Alijaribu kuenda kupiga nini, kubusu Hajarul Aswad na kujaribu kukaribia sehemu ile ya Kaaba, lakini hakupata uwezo wa kukaribia sehemu ile. Basi akaamua apatiwe sehemu, akasema tuketi, akawekewa kama member hivi, akakaa akiangalia, akisubiri watu wapungue ambao wanafanya nini, wanafanya kubusu. Walikuwa hata hawana habari ya kwamba kuna mtu kama huyu ambaye ni kiongozi, na hakuna mtu anampatia nafasi ya kuweza kubusu sehemu ile. Basi akiwa ameketi hivi, ghafla akaona kijana amekuja ambaye ni Imam Zainul Abidin, salli ala Muhammad wa ali. Akaja kufika pale Imam baada akafanya nini, tawafu yake na kumaliza. Baada ya kumaliza tawafu akamuona ye, akaja Imam kufika pale, ikawa njia imefunguka, watu wanampatia nafasi, na akaweza kuja na kubusu na kwa kiwango kile alichotaka. Alafu kisha baada ya hapo akatoka, watu ndio wakarudi wakaendelea na nini. Sasa yeye si kwamba alikuwa hamjui, alikuwa akimjua, lakini akawa anauliza huyu ni nani? Kuna mwanashairi mmoja anayeitwa Farazdak, alipomsikia akamwambia mimi namjua ni nani. Kamtomea shairi akasema, huyu ambaye unamtaja unafikiri nini, ni mtu ambaye yeye watu wanampenda. Hadha alladhi ta'rifuhu albatha'u wat'atahu, ni huyu ambaye watu wanajua kwa matembezi yake tu wanamjua ni nani, na yani kwa kusikia yani vile anavyotembea steps zake hizo wanajua ni fulani. Alafu akamsifia na anasema huyu ni yule ambaye ametokana na mtume na nini na nini, na kiasi kwamba hata ukijifanya kwamba humjui, lakini ni mtu ambaye ni maarufu. Sasa kamsifia shairi ndefu ambalo linatajwa kuhusu. Sasa ikawa hii ni dalili ya kuonyesha kwamba imamu anapendwa na watu, anajulikana na watu, na alikuwa amepata cheo cha ukuruba kwa watu. Kwa nini? Uhusiano mwema ambao alikuwa nao, na imejulikana ya kwamba yeye ndio anastahiki cheo hicho ambacho yuko nacho cha uongozi cha uimamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Usikum ayuha nnas wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ya ayuha al-ikhwa al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni kama tulivyohusiwa ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kufikia daraja hii muhimu ambayo ipo, na hatuwezi kufikia kuifahamu Qur'ani na kufaidika nayo ikiwa hautuna ucha Mungu. Ni Qur'an hudan lilmuttaqin, inawapatia uongofu wale ambao ni wacha Mungu, lakini wasiokuwa ni wacha Mungu hawafaidiki nayo ipasavyo. Tukiendelea na mazungumzo yetu na ufafanuzi wetu kuhusiana na imamu wetu Imam Zainul Abidin, tukiweza kumjua. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Tumesema ya kwamba alikuwa na changamoto kadhaa. Changamoto ambayo ni ya pili ambayo alikuwa nayo katika uhai wake baada ya imam, baada ya kuwa amebeba uongozi uimamu na kuchukua majukumu haya ya uimamu. Changamoto ya pili ambayo alikuwa nayo ni kwamba abakishe joto lile la thaura ya Imam Hussein likiwa bado laendelea, likiwa na joto, hisia zile ziendelee na jambo hili lisipotee, watu wabaki wanamkumbuka Imam Hussein na aweze kufikisha ujumbe huu katika vizazi vinavyokuja, na jambo hili lienee katika umma wa Kiislamu, kwa sababu wao ndio waliobebeshwa zaidi jambo hili baada ya Imam Hussein kuaga dunia au kuuawa, yeye na Bibi Zainab. Imam baada ya kuwa wameshikwa, wamechukuliwa kama mateka, walipelekwa mpaka mji wa Kufa. Imamu hakuzungumza, hakutoa sauti yake. Mtu ambaye alikuwa akizungumza zaidi alikuwa ni Bibi Zainab alayha salam, au dada yake ambaye ni Ummu Kulthum, ambaye pia ni Zainab Sughra. Na pia baada ya kuwa ametoka pia Al-Kufa, pia vile vile Imam hakuzungumza vile. Lakini katika mji wa Al-Kufa Imamu, na katika mji wa huko Damascus Sham, Imamu alizungumza na alianza kuonyesha hakika ya mambo, na alitetea na kuelezea dhulma zilizompata Imam Hussein alayhi salam. Na uslubu ambayo alitumia ni ule ule pia ambao tulisema, au strategia ambayo alitumia ilikuwa strategia ile ile ya Imam Hussein ambayo tulikuwa tunaita ni ya polarity strategy au at-tadad kwa Kiarabu, yani kwamba hii strategia ni ya kumtoa adui mahali amejificha, kumfanya, kumdhihirisha na kudhihirisha mbinu zake. Yani kwa njia gani yeye alitoa aibu na kudhihirisha ya kwamba hawa ndio wenye kudhulumu na sisi ndio wenye kudhulumiwa, na ya kwamba sisi hawa ambao unatuona sisi sio mateka wa kutoka Dailam, sio sisi wenye kumwasi kiongozi wetu khalifa, au tumetoka dhidi ya khalifa, bila Bali sisi ndio ni wenye kudhulumiwa, ni kizazi cha Mtume na nini. Na alizungumza kwa maneno ambayo yaliwafanya wengine wakaathirika, wakalia. Na pia katika mji wa Sham mbele ya Yazid alizungumza na kumpinga na kutoa dalili na akadhihirishia watu na kuelezea sisi na kuzungumza na kusema, kwa mfano, asiyenijua basi ajue mimi ni nani. Mimi ni mtoto wa Makka wa Madina na nani na nani, mpaka kufikia kusema ya kwamba mimi ni mtoto wake wa Mtume, mimi ni mtoto wa Imam Hussein ambaye aliuliwa Karbala na mengineo. Watu wakawa wamekuja kujua na kufahamu uhakika wa jambo. Kwa hivyo yeye alitumia hiyo, ilikuwa ni sehemu za kwanza ambazo alianza kuelezea na kuweka jambo hili liwe bado liko hai. Sasa baada ya hapo, yani yeye aliweza kufanya hivyo mpaka kiasi wa Yazid akaona amefedheheka, ikabidi awaache huru, wakaachwa na wakaenda nini, wakarudi Madina. Miongoni mwa mbinu ambazo alikuwa akitumia, kwanza zaidi, kwa sababu alikuwa amebanwa na anachungwa, ilikuwa inabidi atumie njia za usalama, za taratibu, za kubakisha jambo hili liwe bado lina joto. Na miongoni mwa mambo, baada tu kwanza kabisa alipofika mji wa Madina, kabla ya kuingia akakaa pembeni nje ya mji au kando ya mji, akawa ameamrisha mmoja ambaye alikuwa na mwanashairi, akamwambia ingia kule ndani mji wa Madina na ukawa nini, ukawasomee mashairi na kuambia kwamba Imam Hussein ameuawa. Na yule alipoingia akawa anasoma mashairi, watu wakasikia, wakatoka, wamekusanyika, wakaja mpaka kule. Imamu alipofika walimpata na au kuna kitambaa chake cha kujipanguza uso wake machozi na nini, na alafu kisha akawaambia tulieni kidogo, huku akilia, akatoa khutba na kuwaelezea mambo vile yalivyokuwa. Na baada ya hapo imamu alikuwa hana uwezo wa kutoa mihadhara, kutoa khutba. Njia zile ambazo alizokuwa akitumia ilikuwa ni njia zaidi za kudhihirisha madhulumia kwa kulia. Kilio sisi tunachotumia hapa na ndiyo ambacho imekuwa ni katika Sha'air al-Husainia, ni katika nini, thakafa ya Imam Hussein, ya kwamba watu walie. Hadithi nyingi zinatuambia kwamba ukilia utapata thawabu, na ikiwa huwezi kulia unajiliza, unajifanya bidii, unafanya bidii machozi ya kutoke hata kama ni matone. Jambo hili kando la kuwa kwamba ni jambo ambalo tunapata thawabu, tunaambiwa tutapata thawabu, hili ni jambo la kutupatia moyo ndio tuweze kulia, lakini hii ni mojawapo ya strategia au njia ya kufikisha ujumbe. Na hata tukiangalia watoto wanatumia njia hii kufikisha nini, madhulumia yao. Mtoto akiwa mdogo anapotaka kuonyesha kweli ana matatizo analia. Akina wanawake pia vile vile wanapotaka kuonyesha wana matatizo, wamedhulumiwa, analia. Hili ni jambo ambalo Imamu alilitumia na alitilia mkazo ya kwamba yeye siku zote alikuwa ni mwenye kulia, na alikuwa katika sehemu hawezi kula chakula bila ya kutoa machozi. Chakula kinapokuja, kabla ya kula analia, anasema ya kwamba nitakulaje chakula au nitakunywaje maji na hali ya kuwa baba yangu Abu Abdillah alayhi salam aliuliwa bila ya kula au bila ya kupewa chakula au maji. Akienda kwa mfano sehemu, kwa mfano mchinjaji anamuuliza huyu mche umemlisha na umemnywesha maji? Anasema haiwezekani, tunampa jambo hili kwa sababu ya kuwa ikiwa hatutafanya hivyo sio kawaida. Sasa ndio unakuta anawambia, lakini baba yangu aliuliwa bila kupewa maji, kwa kunyimwa maji. Sasa alikuwa akiwafanya watu waamke fikra hizi na wafikirie dhulma kwa kutumia njia hiyo. Ni mojawapo ya njia ambazo alizitumia za kufanya nini, za kuhuisha hali ile Ya nini madhulumia Imam Hussein na kuonyesha dhulma ambayo aliyofanyiwa, na hakusahau kamwe jambo huko. Jambo lingine ambalo tunapata katika hizo changamoto ambazo alikuwa kabiliana nazo imamu ni changamoto ya kuingia kwenye marhala mpya, kwa sababu imam ana jukumu ya kwamba lazima asongeshe umma katika marhala nyingine, yani wasibaki katika marhala ile tu. Kuna malezi ambayo anatakana kuwapatia watu, kuna elimu anatakana kuwapatia watu, kuna akhlaki anatakana kurekebisha, kuna machafu ya tabia, ufisadi anatakana kubadilisha, kuna harakati pia za kisiasa ambazo anatakana kuzifanya ziweze kufikia katika mambo haya. Sasa yeye kama imamu alikuwa na majukumu, lakini alikuwa amebanwa, ataweza kufanya mambo haya kwa njia gani? Na huku amefungiwa, yani anachungwa, hawezi kutoa yani khutba huku na kule na kufanya mambo makubwa. Lakini imamu alijipanga na kwa kuweza kufanya baadhi ya mambo aliweza kulisongesha gurudumu hili au harakati hii ya maendeleo na kuingia kwenye marhala mpya ya katika umma. Miongoni mwa mambo ambayo aliweza kufanya ni kwamba aliendeleza au alianzisha masomo, na alikuwa akikaa pale kwenye msikiti wa Mtume na akifundisha na akitoa elimu, na watu walikuwa wakija kusoma kwake. Kwa hivyo ile madrasa ya kwanza au hauza ya kwanza au chuo cha kwanza kilichoanzishwa baada ya Mtume ilikuwa yeye ndio alianzisha, alafu kikaja kikapanuliwa na Imam Muhammad al-Baqir, alafu ndio kikaja nani pia Imam Jafar as-Sadiq ndio akachukua jukumu hili, na ndio ile kile chuo kikubwa ambacho tunatajiwa cha Imam Jafar Sadiq, Imam Zainul Abidin ndio alikuwa amekilini, na alikuwa na wanafunzi ambao alikuwa nao ameweza kuwalea kwa kupitia sehemu ile, na kina Abu Hamza Thumali kwa mfano, kuna mmoja alikuwa Saidi ibn Jubair na wengineo ambao walikuwa wamefikia daraja za juu za elimu katika wale aliweza kuwalea. Kwa hivyo upande wa elimu aliweza kueneza elimu katika zama hizo. Ndio Uislamu ulikuwa umeingiliana na kaumu nyinginezo na thakafa nyinginezo. Kwa hivyo walikuwa wakilete nini za upotovu, fikra na vitabu na nini, na aliweza kuneni kukabiliana na mambo kama hayo. Pia vile vile alikuwa alitumia njia za kuwasiliana kwa kuandikiana mabarua na nini ili kueneza uongofu na elimu. Na pia njia nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa ambayo alifanya ilikuwa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutoa khutba na kufundisha sana nini, alianzisha njia ya kusoma dua. Alikuwa anakaa mahali popote, kwa mfano au msikitini, anasoma dua. Hizi dua zimekusanywa kwenye kitabu kinachoitwa Saifa Sajadia, na zimebeba ilmu chungu nzima ya aqida, za irfani, za tarehe na nini na mambo mengi ambayo mtu anaweza kufaidika nayo, na ilikuwa ni njia mojawapo ya kufikisha ujumbe, na mpaka leo watu wanafaidika navyo, wanasherehesha jambo hili, vitabu hivi vya nini kitabu hiki na dua hizi, na zinafafanuliwa na zina faida sana, na kuwasaidia wahitaji. Kwa mfano, walikuwa wakiingia kwenye nyumba, yani mtu usiku anakuja na mzigo, anajua maskini ni fulani, anakuja anawaletea mzigo wao, anawekea kwenye mlango, alafu baada ya kufariki ndio wapo walikuja wakajua ya kwamba kweli chakula hiki na misaada ambayo tulikuwa tukipata ilikuwa ikitoka kwa huyu, kwa sababu baada ya kufa kwake ikakatika. Na pia vile vile miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akifanya katika kulea watu na ilikuwa ni kufanya nini? Ni kuwanunua watumwa, alafu anawapatia malezi. Baada ya kumaliza malezi yale, Wakishafikia mahali amepata malezi mazuri, elimu, kisha anawaacha huru. Amewafanya wengi, ilikuwa ndiyo njia mojawapo ya njia za malezi ambazo alizotumia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala rasulika Muhammadin al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
wa ala Ali amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Hujjah ibn al-Hasan. Allahumma ajjil faraja wa sahhil makhraja wa awsi manhaja wasluk bina mahajjata. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu da'awat wa innaka ala kulli shay'in qadir.